Naam, habari wa Tanzania, habari vijana wenzangu katika ujenzi wa taifa letu. Kwa majina tena nijitambulishe, naitwa Fabian Semba, mimi ndiye farm manager pamoja na uzalishaji wa Victoria Farm. Nadhani mwanzo tumeelezea historia kwa ufupi kule kuhusu namna ambavyo maono yalikuwaje, kwa nini Victoria Farm na malengo na matarajio yetu ni yapi. Lakini sasa tunakwenda kuwaonyesha hatua ya pili. Hatua ya pili ni pamoja na uchimbaji wa kisima. Hili ni gari ambalo lilifika hapa site jana, limeweza kufanya kazi jana. Leo ni siku ya pili ambapo tumehitimisha uchimbaji wa kisima chetu na tumeweza kupata maji ambayo tumekwenda almost kama mita 130 kuweza kufikia mwamba ambao sasa tuna uhakika tunaweza tukaanza uzalishaji. Kwa hiyo hili ni gari ambalo limefanya kazi hii ya uchimbaji na ni gari ambalo liko Tanzania na linafanya kazi ya kusapoti hizi initiatives na kuwasaidia Watanzania wenye maono kama ya kwetu. Lakini kule mnaweza mkaona upande wa pili kule kushoto hapo, hizo ni nyumba. Hizo ni nyumba maalum kwa ajili ya watumishi ambao watakaofanya uzalishaji hapa. Kwa hiyo tunaweza tukasema mpaka sasa hivi tumefika 80% kwa maana ya nyumba zilipofika ni 80%, imebaki finishing kidogo, lakini hatua ya kisima inatupa mwanga sasa wa kitu gani ambacho tutakwenda kufanya. Kwa hiyo leo tunawaonyesha hapa tulipofika, na ni maono kama nilivyosema, ni uthubutu kama nilivyosema, na ni chachu ya vijana katika kufanikiwa. Kwa hiyo leo umeona ushahidi hapa na ushuhuda uliopo wa gari letu hili la kisima. Kisima chetu ndio kiko hapa, nadhani mnaweza mkaona hiki ambacho kinaendelea kukamilika, lakini katika uchimbaji tayari tumeshakamilisha, lakini hatua iliyopo sasa hivi ni kuweza kuset pipe na kuweza kuingiza pump kwa ajili ya kuyatoa sasa maji, na zitavunwa lita karibu 20,000 kwa saa hapa. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu kama kwa saa moja unaweza kuzalisha lita 20,000, basi una uwezo wa kuhudumia ukubwa wa shamba kiasi gani ndani ya masaa 12. Lakini jiografia ya eneo hili ni eneo ambalo lina rutuba nzuri, kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutakapoanza uzalishaji basi matokeo yatakuwa makubwa, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutaacha alama kwa vijana wengine na maendeleo ya taifa letu.